Namna ya kusafisha njia ya kijana. Na kwa nini tunasema kijana? Sababu kijana tunamtegemea sana. Njia zilizosafishwa huwa zinafikisha mtu salama na haraka. Tunaelewana? Hata kama mmepita kwenye njia yetu mwaka huu na kama ulikuwepo mwaka jana, utaona tofauti. Hapa kama umepanda bodaboda au umepanda gari, utaona inakimbia zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa na makorongo mengi sana, ndio greda ikapita ikasafisha njia. Kwa hiyo sasa, kama pale chini pale ulikuwa unatumia dakika 20 kufika, kwa kuwa njia imesafishwa, sasa unatumia dakika hata 5 kwa sababu njia imesafishwa. Namna ya kusafisha njia ya kijana. Na kwa nini tunasema kijana? Sababu kijana tunamtegemea sana. Napenda ujue hilo jambo. Tunakutegemea sana. Tunakutegemea sana. Hata wazazi wako wanakutegemea sana. Na wanategemea uwaletee sifa na heshima. Mchungaji anategemea umletee sifa na heshima. Mungu anakutegemea umletee sifa na heshima. Hakuna mzazi anategemea binti yake amletee aibu. Kila mzazi anategemea binti yake au kijana wake wa kiume amletee habari njema nyumbani. Tunaelewana? Tunaelewana? Amletee habari njema wapi? Kila mchungaji au askofu anatarajia vijana wake walete habari njema kanisani, na hata mtaa, na hata kitongoji, na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ujue watu wana matarajio makubwa sana kwako. Sasa ukiumba njia yako unaleta huzuni sana kwa wazazi wako, kanisani na kwa jamii yako. Mfano, binti ukizalia nyumbani, tunaelewana? Zalia kwa mume wako, unakuwa single mother. Unajua maana ya single mother? Ni mama asiye na mume na ana mtoto, ndio anaitwa single mama kizungu, single mother. Sasa usipoangalia, badala tukichukua njia moja tu ya kwenda kuolewa na kutengeneza familia, kwa sababu familia ni muhimu sana, kwa sababu ndio zinatupa kanisa, ndio zinatupa taifa, ndio zinatupa wahubiri, ndio zinatupa marais, ndio zinatupa viongozi wa nchi. Familia ni kitu muhimu sana kwa nchi. Kwa hiyo na wewe tunatazamia utengeneze familia yako. Sasa una ndoto ya familia gani? Ni muhimu sana kuwa na familia ya ndoto yako. Na wako watu wamefanikiwa sana kifamilia, ni nzuri kwa ukawaiga, alafu ukajifunza kwa waliokwama kwamba nisikwame kama hawa. Sasa ukakosa familia, ukachukua njia yako, alafu ukajikuta umekuwa single mother. Mara nyingi wadada ndio huwa wanageuka masingle mother. Unajua kwa nini? Kwa sababu nyumba huwa inajengwa na mwanamke, na mwanamke hajawahi kukimbia mtoto. Ukiona mwanamke amekimbia mtoto, huyo ana shida maalum, si ndio Bishop? Yaani mtoto mama, ndio maana Biblia inasema mama aweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa, lakini mimi siwezi kukusahau. Unafikiri kwa nini Mungu ametumia mfano huo? Si rahisi mama kukimbia mtoto, hata mnyama, si ndio? Ukitaka kujua kuku anajua kupigana, gusa vifaranga vyake. Tunaelewana? Na jogoo alizaa kaki. Haleluya. Niko tu kwenye njia.
Namna ya kuisafisha njia yako ya kwenda huko, au utachelewa, kwa sababu kuna kutokufika kabisa, au kuna kuchelewa, au kuna kufika ukiwa kwa mfano ukaanza kunywa gongo, wewe ni mwimbaji mkubwa, alafu ukaunguza mapafu, alafu ukafika, ndio Mungu akakunusuru, ukafika ukawa mwimbaji mkubwa, lakini mapafu yameungua. Naanza kuimba Yesu, tuimbe ni tumini na kipawa cha kuimba, lakini umeunguza mapafu. Kwa hiyo umefika, lakini umefika ukiwa umejeruhiwa. Kwa hiyo ile maximum performance yako haiwezi uwezi ukajipa assurance, kwa sababu umefika, lakini umefika ukiwa haujakamilika. Sasa light ungelisikia kutoka mwanzo, kwa sababu si kwamba watu hawaambiwi. Ndio maana tunapenda tuwakalishe vijana kama vijana ili tuwaambie, kwa sababu tunajua si wote. Ngoja niwashangaze sana hapa mlipo, si wote kati yenu hapa wanazingatia haya yatakayofundishwa hapa. Narudia tena, labda ni wewe, jiangalie. Si wote haya tunaosikia hapa watayazingatia. Wengine watayazingatia sasa hivi, wakitoka nje ya nyumba hii yamepotea. Tunaelewana? Wengine watazingatia kwa miezi 6, mwingine atazingatia forever. Yule atakayezingatia forever atakuwa, yani inakuwa kama kuna kitu kinaitwa pyramid, huwa inaenda hivi. Nani anajua pyramid? Iko hivi. Kwa hiyo huku chini mtasikia wote wengi, lakini kadri mnavyozidi kwenda juu uzingatiaji unaendelea kupungua mpaka inafika hapa juu wanakuwa wawili. Unakuta kati ya wale watu tuliowafundisha tunakuja kukutana na mmoja ndo anasema si ulinifundisha ikanisaidia. Wengine wote ukikutana nao wanakukimbia, maana anaogopa utamuuliza ilikuwaje, mbona tulizungumza pale? Si ndio baba? Yes. Sasa kijana, kitu nimegundua ambacho anatakiwa afundishwe sana, na Mungu amsaidie kijana hicho kitu kikae sana moyoni mwake, ni kujitambua, alafu akiambiwa kitu asikie. Unajua maana ya kusikia? Sio sikio lile la kusikia hivi, kusikia na kutekeleza. Yesu alisema, asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Alisema mvua zikanyesha na mafuriko yakaipiga ile nyumba isianguke. Lakini yule aliyesikia asiyatende anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mchanga. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja yakaipiga ile nyumba ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Tunaelewana? Rafiki yangu, hakuna mtu anaanguka anguko kubwa kama ambaye alisikia maneno ya Mungu asiyafanyie kazi. Yaani anaanguka kwa kishindo kikubwa sana. Mtakuja mtamuokota, mtamshona ashoneki, maana alisikia na hakuyafanya. Hivyo ndivyo Yesu alivyosema, na tumeona hivyo. Binti ambaye, angalia tu, binti aliyekuwa kanisani alafu akaamua kwenda kuolewa na watu wasiookoka, angalia mambo yanayomtokea. Sisi ni wachungaji, tunakutana na hayo mambo, tunakutana na hayo mambo. Alafu utamwambia wewe, huyo hajaokoka. Mchungaji, huyu mtu ataokoka, ni mtu mwema sana, ni mtu mwema sana. Yaani kila ukimwambia mimi anakuambia, yaani mimi kila kwa wakati wote nimekaa naye miaka 5. Kila nikimwambia kitu anafanya kama nilivyomwambia. Kila nikimwambia anafanya kama nilivyomwambia. Amefanya moja, amefanya mbili, ni mtu mwema sana.
Ila kuokoka tu. Kuokoka tu. Na wengine wanaamua kuokoka. Lakini kweli tulikuja kuwauliza na wengine wakatuambia mimi sikuokoka, nilikuja tu. Shalom, shalom, shalom. Huo walioamua kufanya hivyo walianguka anguko kubwa. Anaanza kuita wanaume mbwa, kumbe wanaume hata sio mbwa, ni watu. Wewe tu ndio ulienda njia mbaya. Anakuwa haamini tena vijana wa kiume, lakini vijana wa kiume wanaaminika tu. Wewe tu ndio ulichagua pooza kabisa. Wanaaminika, mbona mimi naaminika? Si ndio bishop hapo, bishop hapo, na sisi tulikuwa vijana tu. Tulivyookoka tukaaminika. Na sasa hivi tunahubiri habari njema. So vijana wanaaminika. Wewe tu ndio ulichagua, sasa wewe bado hujachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio haya yote nilikuwa naeleza kuhusu njia. Sasa maneno yetu ni yale tunayoyafahamu kuhusu njia ya kijana kusafishwa, ambayo yako Zaburi 119 mstari wa 9 hadi wa 16. Zaburi 119 Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka wa 16. Hivi kuna mtu anaweza kunisomea? Na vijana wengi hawana hata Biblia. Hiyo ni dalili moja ya kutokuwa serious. Sasa angalia kwa aibu, lakini aibika kabisa, wala sijali. I don't care. Kijana kutokuwa na Biblia ni dalili moja ya kutokuwa serious. Sema amen. Hata kama una Biblia, tena wewe uliye na Biblia, usiye na Biblia, sema amen. Yes. Kijana kutokuwa na Biblia ni dalili ya kutokuwa serious. Na mwingine hata anaona aibu kubeba. Unanunua simu hela nyingi, uweke hata Biblia humo ndani basi. Ana Biblia pia ziko kwenye simu. Ila una vitu mengine mengine. Haya, tusomee aliyepata 119 mstari wa 9 hadi 16.
Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake
Naam. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
kutii akilifuata neno lako.
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta,
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta,
usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Ehe.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako.
Ee Bwana, umehimidiwa unifundishe amri zako.
Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Kwa midomo yangu nimesimulia hukumu zote za kinywa chako.
Nimeifurahia njia ya shuhuda zako,
Nimefurahia njia ya shuhuda zako,
kana kwamba ni mali mengi.
kana kwamba ni mali nyingi.
Nitayatafakari mausia yako,
Nitatafakari mausia yako,
nami nitaziangalia njia zako.
nami nitaziangalia njia zako. Acha hapo hapo. Lakini angalia hapo, nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Yaani mistari hiyo yote inaeleza mausia, maelekezo, maagizo. Rafiki yangu, hakuna watu wanakiuka maagizo kama vijana. Kijana unampa maagizo, anaenda kuyafanyia kazi, mchakato, anatoka na kitu kingine kabisa. Yaani anaenda kuyachakata. Unamwambia, unasikia? Vijana ni watu wanatakiwa wafundishwe sana kutii maagizo. Maagizo ya wazazi, maagizo ya kanisa, maagizo ya wakubwa zao, wale wenye nia njema, na maagizo ya wazazi katika Bwana.
Kwa sababu tuna wengine hata tuna wazazi wasiookoka. Maagizo ya wazazi katika Bwana. Nianzie hapo kwa wazazi. Mzazi wako akikupeleka shule, ukaenda ukasoma ukaelimika kidogo, saa nyingine kuna wazazi wengine unaweza ukafika kiwango cha elimu ambayo hakufika. Nasema wengine ukafika kiwango cha elimu ambayo hakufika. Na wengine tumeshuhudia wazazi wetu wengine hawajui hata kusoma na kuandika. Akakupeleka shule, alafu wengine ni wa kijijini. Tunaelewana? Sasa wale wa mjini mtanisamehe kidogo. Wazazi wengine ni wa kijijini, alafu na baadhi wamezidiwa elimu na watoto wao. Wengine watoto wao wana elimu kubwa sana, ambao ni kubwa sana kuliko wao. So wale watoto kama akili yao, nasemea watoto kwa sababu simaanishi wale watoto wadogo, namaanisha watoto ambao wako chini ya maelekezo ya wazazi wao. Manake mpaka vijana wanakuwa chini ya maelekezo ya wazazi wao. Wanaanza kuona wana upeo zaidi kuliko wazazi wao. Lakini mara nyingine tumegundua kwamba elimu ya darasani na elimu ya maisha ya mtu kuwa bora ni tofauti. Ndio maana wewe ni shahidi, watu wengine waliharibika walipofika vyuo vikuu, ambapo tulitarajia vyuo vikuu vituletee watu bora, lakini wengine waliharibika walipofika vyuo vikuu. Nina ushahidi wa wachungaji walipeleka watoto wao chuo kikuu, badala ya kurudi na degree akarudi na mtoto asiye na baba, asiyejulikana baba. Wakalazimisha lazimisha, yule binti akaolewa na yule kijana, lakini mwishowe ikashindikana. Yule binti ni single mother, lakini kiukweli alikuwa tarajio la wazazi wake. Sasa wazazi walimuonya sana, kwa sababu sisi kama wazazi tulipitia pia ujana na tuliyaona mambo mengi. Kwa hivyo kuna mambo huwa tunawaambia straight kabisa, hiyo acha, hiyo acha, hiyo ndio njia. Anaenda kuprocess, anaenda kuchakata kile ulichomwambia. Yaani umemwambia tu neno acha, anaenda kulichakata. Alafu anachakata kwa kushirikiana na wenzake. Alafu bahati mbaya haendi kuuliza ambao hawafanyi kile alichoambiwa acha. Anaenda kuuliza wale wanaofanya kile alichoambiwa acha. Unategemea jibu gani? Mzazi huyo, wazazi wengine bwana waache tu hivyo hivyo, ni washamba. Ukirudi wewe unajua tu baba yako ni mshamba, hata umwambii, ila tayari unajua baba yako ni mshamba, maana umeshaambiwa. Baba anaona tu alikuambia jana, anaona leo, anafikiri labda ni kwamba ulikosa. Kwa mfano kama anakuambia usinywe nani ile nani ile tuliyosema jana, kisunsu. Anashangaa kisunsu kipo kesho, anasema labda alikuta saluni imefungwa, kwa hiyo kesho itafunguliwa, ataenda atanyoa vizuri. Kumbe tayari una nini? Una majibu mengine. Tunaelewana? Sasa kuna vitu unatakiwa utii mzazi wako. Moja, ukimtii mzazi wako anafurahi. Si ndio Bishop? Mimi ni mzazi na ni mchungaji. Mtoto wangu akinitii nafurahi sana. Asiponitii najisikia vibaya sana sana. Nataka nikimwambia acha, atujadiliane, acha, nafurahi sana. Na mzazi akihuzunika si salama kwa yule mtoto wake. Vijana wengi sana wamehuzunisha wazazi wao, alafu wanakuja kwenye maombi. That can never work.
Sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Ndio.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Ndio.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Sawa sawa. Ishia hapo. Nitaka uishie kwa sababu leo sio somo la wazazi. Leo ni somo la watoto. Tunaelewana eh? Yes. Upate heri ukae siku nyingi katika nchi, usi katika dunia. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Heri kwa Kiingereza wanasema blessing kwenye Biblia. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 5, mahubiri ya Yesu pale mlimani alikuwa, ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kizungu anasema blessed are those. Anasema heri wenye moyo safi, anasema blessed are those with pure hearts. Kwa hiyo upate heri maana yake upate baraka. Alafu na siku nyingi katika dunia. Nilikuwa nafuatilia sana hili andiko nikifuatilia maisha ya watu ambao walikwazana na wazazi wao kwa sababu walifika mahali wamejitosheleza akili, wana upeo mkubwa, alafu na bahati nzuri wakajitosheleza kiuchumi kuliko baba yao. Unaweza ukafika mahali ukawa tajiri kuliko baba yako kabisa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Haitakiwi baba awe tajiri kuliko mtoto, kwa sababu mtoto, kipindi cha baba ni cha nyuma, alafu kipindi cha mtoto ni cha baadaye. Kwa mfano sisi tunatarajia wewe uwe, mimi natarajia watoto wangu wawe matajiri kuliko mimi, kwa sababu kipindi watakachoanza kupambana na maisha, teknolojia itakuwa juu sana, hawatatumia nguvu nyingi kama ninavyotumia mimi. Lakini kuwa na utajiri mwingi kuliko mimi haimaanishi kimamlaka wako juu kuliko mimi. Kimamlaka. Kwa lazima waheshimu. Sasa wako watu wengi nilikuwa nafuatilia ambao wamekuwa na upeo kuliko wazazi wao, na pia wakawa na mali nyingi kuliko wazazi wao, wakaamua kuwapuuza wazazi wao. Tuko pamoja? Niliona kabisa na mtu mmoja akisema, ngoja nikupe kisa kimoja. Tena huyo alikuwa baba naye ana watoto wake. Baba mmoja sitamtaja, alizeeka sana, tumuite baba, alizeeka sana. Mungu alimpa umri mrefu sana, alikuwa na watoto kadhaa. Sasa wale watoto wakawa wanapeana zamu ya kumhudumia baba yao. Ilipofika kwenye zamu ya yule mtoto wa mwisho ambaye alishapata vimalimali, alafu vikafanya akawa pia arrogant, kiburi. Unajua alisemaje? Sasa babu ameshazeeka, yani hata haendi uani, yuko hapo hapo, yani kila kitu hapo, ameshazeeka. Asemaje? Unajua mimi sishikagi mikojo ya watu wazima. Akasema baba yake akasikia na mama yake akasikia, na mama na baba yake naye akatamka neno, akasema na mimi mwambieni asije tena, asije, nanisikia, asije tena. Na jamaa akuja kiburi. Lakini nilikuja kuona pia kwamba mke aliyeoa alikuwa pia sababu ya yeye kufanya awe na kile kiburi. Ndio maana vijana, oweni wake bora. Mungu awape wake nini? Bora. Sababu mke ndio anajenga nyumba au ndio anabomoa nyumba. Mke mwenye akili huijenga nyumba yake kwa mikono yake nini? Mwenyewe. Na mpumbavu huibomoa.
Yake imeyumba sana sana. Tunaelewana? Tuko pamoja? Hiyo ni ushuhuda mmoja niliuona wa mtu ambaye hakutii mzazi wake. Hakutii mzazi wake. Haya, nilihadithiwa mwingine alisoma akafanikiwa sana. Alipofanikiwa sana, nikaambiwa ni story au ni kweli, mimi sijui. Na sasa ni hao wa vijijini ndio wanakuwa na hizo changamoto sana. Maana akienda anakuwa limbukeni. Akafanikiwa sana. Kwa hiyo baba yake yuko kijijini na mama yake, alafu na yeye yuko Dar es Salaam. Ni wa Tanzania niliambiwa. Kwa baba yake akija, anakuja mzee aliyechoka sana. Lakini kijana ana marafiki wa daraja la juu sana sana. Na baba anakuja amechoka sana. Mara nyingine akija Dar es Salaam, anafanya namna ya kumzuia zuia rafiki zake wasimuone, kwa sababu baba amechoka sana. Anamzuia zuia zuia zuia. Kama nakumbuka sawa sawa, ilifika mahali akamwambia baba, unajua unanipa aibu kwa wageni wangu. Maana wageni wake ni wale first class. Maana amefanikiwa sana. Yule ni kijana ambaye kwa kweli aliathirika sana. Yule baba nasikia alisema, sasa kama umeniona hivi, na mimi nachukua kalamu yangu. Kwa sababu ile kalamu, ile elimu baba yake ndio alihangaika. Sababu unajua wazazi wanahangaika. Kuna wazazi hana ajira lakini anahangaika, anauza hiki, anauza kile, anakopa hela, anaonekana hata ombaomba ili mtoto wake aende shule. Alafu mtoto wake anaenda shule anakuja kumwambia maneno kama yale mabaya. Maana ile elimu baba yake ndio alimpa. Baba akasema na mimi nachukua kalamu yangu. Alipochukua kalamu yake baba, yule bwana akafikiri mambo yanaenda vile vile. Akaanza kuyumba kidogo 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 kidogo. Maana Biblia inasema hata kama umepanda juu na kuweka kiota chako juu kama tai, nitakushusha kutoka huko mpaka chini. Yule bwana alikuwa ameenda juu sana. Haiko kupuuza wazazi wake, akashushwa mpaka chini. Nataka kusema nini? Ukitaka njia yako iende salama na ukitaka kuendelea kung'ara, tii wazazi wako. Usipotii wazazi wako, hata sisi wachungaji utatuia mzigo. Hakuna mtu mzigo kama ambaye haelewani na wazazi wake. Penda nikwambie neno moja la siri sana ambalo huenda hujawahi kuambiwa. Mzazi wako ana baraka ambazo huwezi kuzipata popote. Mimi si mchungaji. Si ningejipigia debe kwamba naweza nikakupa upako. Si ningejipigia debe kwamba njoo uwanjani pale nikupe baraka. Lakini rafiki yangu, napenda nikwambie, hakikisha kwenye maisha yako wewe na wazazi wako mnatembea mnaelewana. Hakikisha unapokuja kanisani umeheshimu baba na mama kama wapo, sababu huenda wengine baba zetu walishaondoka duniani. Kama wapo, kama yupo mama, hakikisha unaambatana naye. Kama unaona wazazi wako hawako klasi unayotaka, wabadilishe.
Shati. Alafu kitu kingine, mpe baba yako zawadi hata kidogo, au mama yako. Huwaga wanafurahi sana. Uongo Bishop? Nimekuletea shilingi 500. Halafu kwa taarifa yako, hakuna watu wanathamini kitu cha mtoto wake kama mzazi hata kidogo. Yaani nakwambia hata furahi atariga sema hii nimepewa na mwanangu. Na kuanzia pale utashangaa unapanda. Ukiombewa maombi na bishop yanaitika. Lakini ukikorofisha huko tutakuwekea mikono. Ndio maana utakuta kuna watu wanaombewa kanisani miaka nenda rudi, lakini hawabadiliki hata kidogo, kwa sababu tu ya kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tii wazazi wako. Wazazi wako wakikwambia acha hiyo, acha, usiwakasirishe. Halafu usibishane nao. Hata kwa sababu wazazi huwa wanakosea, si ndio? Wazazi wanakosea. Sasa Rebeka na David wakisikia akisema wazazi wanakosea, wanasema baba, kwa hiyo unakosea eh? Eh? Lakini akikosea usibishane naye. Wewe ondoka tu. Kuliko ubishane naye, wewe ondoka. Nenda kaa tafakari huko, ukirudi utakuta naye mzazi mwenye akili, mwenye roho wa Mungu amegundua pale sikufanya vizuri. Kwa sababu wazazi ni wanadamu. Si ndio? Usibishane na mzazi wako hata siku hii, hata siku moja. Yaani mnajibishana, baba sasa wewe, mama wewe, mama wewe, si nini, hii ni shida unaleta. Ni shida unaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yako akikwambia acha tabia hii, maana itakuharibia, na wewe tafakari. Wazazi wanachukia sana watoto wao wakiwa vituko mtaani, wanapata huzuni sana. Lakini kwa mfano mnapokuja hapa, kwa mfano mama zenu na baba zenu, kwa wale ambao wana wazazi wote, wakikutana na wazazi wengine wanawaambia mwanangu ameenda kwenye mkutano wa Injili, anajivunia kabisa. Lakini mzazi au wazazi ambao watoto wao wameenda disco hawezi kuambia mzazi mwenzake, si ndio Bishop? Yaani mimi kwa mfano Rebeka akipenda disco na David, alafu wameenda disco, huwezi ukanikuta niko mahali na muhadisia mtu anamwambia, bwana wanangu hawapo, lakini bwana wameenda disco kidogo. Niko hivi, yani nagonga mguu nimekunja nne namna hii. Yaani mara nyingi huwa nasikitika nasema iseme, yaani wale watoto wangu yani hawanielewi. Yaani hivi tunavyoongea wako disco. Ndio nitakuwa naongea namna hii. Kama nimesema, na wengine hawasemi maana ni aibu, wanakaa nayo moyoni, inazaa ugonjwa wa pressure. Nyie mtaua wazazi wenu kama hamjawatii. Kama unapenda mzazi wako, usilete tabia ambazo zitamfanya apate pressure. Si ndio? Unampenda baba yako, alafu baba wanakufa haraka sana. Baba wanakufa haraka sana kuliko mama. Sisi wa baba huwa tunayaweka mambo kifuani. Unakuta baba ninatembea hivi, lakini nakwambia imejaa uchungu wa binti yake ambaye haeleweki. Yuko hivi anaenda anaenda anakaa mahali na anaweza hata akahubiri, lakini ana uchungu wa binti yake ambaye haeleweki. Alafu mabinti wanauma sana kwa baba. Sana. Sana. Yaani ana uchungu. Alafu sasa watoto wa wachungaji wanawaumiza sana wachungaji wao. Unakuta mchungaji anahubiri, alafu yale mahubiri anahubiri anamuuliza sasa binti yako. Shalom. Bwana asifiwe sana. Baba anaanza kufa kidogo kidogo. Kama si Mungu atamsaidia anaanza kufa kidogo kidogo. Nashangaa siku moja ghafla usingizini baba amekufa. Jamani, alikuwa haumwi, alikuwa haumwi. Peleka hospitali, ameshakufa huyu.
Alikuwa na vitu moyoni ambavyo vinamzinga hasa vya watoto wake, kwa sababu watoto hawasikii. Kama unapenda baba yako aishi, mtii wewe binti hasa. Nasikia Rebeka? Kama unanipenda niishi, nikwambia kitu fuata. Ingawa sasa mimi nina kinga nyingine, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu nitaishi, lakini nitaishi kwa mateso sana. Nitaishi nikijiuliza maswali mengi sana. Na wewe, na wewe, na wewe. Ili baba yako aishi. Naongea hapo na mabinti sasa. Mnasikia? Tuko pamoja? Yaani baba anapenda vitu kadhaa, sisemi viwili. Aende kwenye graduation ya mtoto wake. Si ndio bishop? Yes, aende kwenye graduation. Binti yake amegraduate, alafu amefaulu vizuri sana. Yaani nakwambia yule baba atakuwa anatembea hivi. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii, baba mmoja alikuwa kwenye mahafali ya binti yake amechanganyikiwa pale. Uliona? Uliona? Yule baba amechanganyikiwa, anakimbia kimbia ovyo. Yaani binti yake amevaa joho la kugraduate. Yaani anakimbia ovyo anarudi. Nani aliona? Ni mimi na bishop tu. Niliona yule baba anakuambia alikuwa kwenye mahafali anaruka huko, anaruka kule, anaruka huko, binti yake. Ndio hivyo hivyo anaumia kwa maumivu hayo hayo mpaka anachanganyikiwa binti yake anapomletea mambo ambayo hakuyatarajia. Tunaelewana? Kwa hiyo unaharibu wazazi, lakini unajiharibia na wewe. Kwa hiyo nawaambie wale mnaosoma, ukienda shule nenda kasome. Tuko pamoja? Soma kwa malengo, kwa bidii, alafu mche Mungu kule shuleni. Sasa wengi wenu mnasoma madarasa haya ya chini mpaka labda form 6, ambako huwa mnachapwa mkifanya mambo haya, mnafukuzwa. Mkishaenda vyuoni mnapewa uhuru wenu, na vyuo vinatoa uhuru kwa sababu pale wanatengeneza mtu mzima ajitegemee kiakili na maamuzi yao yake mwenyewe. Sasa wengine wakienda chuoni, sikilizeni, waambieni kabisa, ili mkienda vyuoni huko mwende mkaharibike wenyewe. Chuoni ndio mahali watu wameharibika kuliko sehemu yoyote. Mimi nimesoma na chuo. Wengine walikuja wakiwa wameokoka, wakaacha wokovu wakiwa chuoni, wakawa wabaya sana. Wengine walikuwa watoto wa maaskofu, wakaachana na hayo mambo, wakawa wabaya sana. Wakawa wabaya sana. Chuoni watu wanaharibika. Katika vyuo, nenda angalia mavazi mapya mabaya watu walijifunza chuo kikuu. Nakurudia tena, na mimi ni mjahidina kwenye hilo jambo. Mavazi mabaya sana watu walijifunza chuo kikuu. Wala wanaenda kujifunza degree, wanaenda kujifunza kuvaa vibaya sana. Ni aibu, ni fedhea kwa wazazi wako na kwa kanisa. Na hivyo ndivyo itaharibu njia yako. Utafika kwa shida na au hautafika kabisa. Tunaelewana? Kuna watu wamefika chuo hapa? Wamefika chuo? Haya ninayoongea ni kweli si kweli? Si ndio? Simama waambie ni kweli bwana. Usije ukafikiri naongea mambo ya hewani hapa. Waambie ni kweli. Haya, kaji. Na nyinyi mnaenda huko huko. Na sitaki mtu asiyekuwa na ndoto ya kufika chuo kikuu hapa. Sitaki kabisa. Au kuna wengine mlishaishia njiani. Omba Mungu, nyie bado ni wa umri mdogo sana, bado nafasi zipo.
Yaani kwa mfano wewe ukiniambia hapo kwamba umeshafika mwisho, nitashangaa. Omba Mungu. Au vinginevyo basi jambo unalolifanya nataka liwe kubwa, liende mbali. Najua utanielewa tu baadaye kwa sababu naongea pia katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naombeni sana. Chunga njia yako. Chunga nini? Njia yako. Kule ndio watu wameharibika sana. Na ni wasomi, lakini wanaiga watu wa mtaani. Hawapendi usomi na hawapendi kutoka chuoni waende mtaani. Wanawaiga watu wa mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Tii mchungaji wako anachokuambia, hata kama hajasoma kuliko wewe. Tii madhabahu ya Bwana inachokuambia. Halafu tii ukiwa naye na ukiwa haupo naye. Kwa sababu shida kubwa ya vijana si wakati tunaongea hapa. Yaani mnaipata kabisa kwamba hii message mnaipata very clear, wala haina chenga. Lakini rafiki yangu, shida ya kijana ni utekelezaji, Bishop. Hilo ndilo somo nahitaji nilifundishe nikipata muda hapo mbele. Utekelezaji wa yale ambayo unaelekezwa. Hilo ndilo shida kubwa. Na kijana ni mrahisi sana kushawishiwa na watu wanaoharibu njia yake kuliko wanaoijenga njia yake. Ninawaomba vijana wangu, sawa? Nitazungumza kwa wadada, nitazungumza kwa wakaka. Vaeni vizuri. Vaeni nini? Vizuri. Vaa kiheshimiwa. Na hiyo maana yake, vaa kiheshimiwa. Wewe ni mheshimiwa mtarajiwa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Wadada, msivae nguo kama za makahaba. Unakuwa ni kahaba tu aliye kanisani au aliye nyumbani. Sawa sana kahaba. Sasa na wadhihaki, na wadhihaki au na watusi. Vaa nguo za kiheshimiwa, za heshima. Inakusaidia nini? Inakusaidia kupunguza idadi ya wanaume wabaya wanao kufuatilia. Kwa sababu mavazi yanatuma message. Si ndio? Sikiliza, hata kama ni mama mtu mzima kabisa, kuna mavazi akivaa anatuma message kwa vijana, wanaanza kumkosea adabu. Kwa mavazi yanatuma message. Kuna mavazi ukivaa itavutia aina ya watu fulani. Ni sawasawa na inzi. Ukibeba nyama iliyooza, tarajia uwe na inzi wengi sana. Ukibeba maua, tarajia uwe na vipepeo wazuri sana. Yaani au sio kubeba basi. Ukiwa nyumbani kwako, ukiwa wewe uchafu unatupa tupa tu uchafu, tarajia uwe na inzi wengi sana. Panya anakufa au unamchomoa unamtupa tu hapo mbeleni, hapo kwenye mlango. Sijui nyama zina nani, unazitupa tupa tu hapo, mabaki baki ya nyama yanaoza, kwako harufu ni mbaya. Sasa nzi starehe yake ni harufu mbaya. Kwa hiyo utakuwa nao wengi sana. Na nzi si wadudu wazuri, wanaambukiza magonjwa, wanaleta uchafu, ni aibu. Mwishowe mtakufa na magonjwa yale yanayoletwa na nzi. Lakini ukitaka vipepeo nyumbani kwako, vipepeo wa rangi mbalimbali, na ukuta tu wako chwa chwa chwa. Vipepeo, panda maua safi.
Safisha vizuri. Safisha, mwagilia kama una maji bustani yako. Si ndio? Nani amenielewa? Sasa hizo nguo hizo ni kama mizoga inavutia nzi. Kuna wanadamu ni nzi. Sasa nikiita wanadamu nzi, sio kwamba nadharau kazi ya Mungu, ni zile tabia za nzi, nzi zile tabia za nzi. Atakuharibu mara moja na urembo wako unajikuta hauna thamani tena. Hiyo ni moja. Vijana wa kiume, vaeni vizuri. Halafu sikiliza nikwambie, Mungu ana watu wengi, hana hasara. Yaani shida ni kwamba, yaani ujue ni kwamba Mungu hana hasara. Ukifa unazikwa na dunia inafanya nini? Inaendelea. Na vijana wanakuwepo wazuri kuliko hata wewe. Kwa hasara itakuwa yako na wazazi wako. Au hata Mungu hawezi kupata hasara. It will be worse and for your parents. Ndio itakapokuwa. Wazazi wako wamewekeza hela nyingi, amekupeleka shule, and then unageuka kituko tu. Kuna namna ukienda ukaalikwa kwenye mkutano mkubwa, anasema sitawaalika tena. Na ukianza kukataliwa na watu, unaanza kupishana na baraka zako. Mtaani wanasema unapishana na gari na mshahara. Kwa sababu kanisani ndio mtu atakuona aseme huyu nafikiri anafaa kitu fulani. Anaenda anaona nafasi fulani, anasema hii inamfaa fulani. Tunaelewana? Maana kanisani kuna watu wa aina mbalimbali. Kuna watu ni wakubwa sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Sasa akiona mtu anamsupport, anasema huyu namuona kama anajitambua. Akienda huko mara anashangaa, anaona kisehemu fulani, anasema huyu inamfaa fulani. Unashangaa na kuita tu siku ya ibada, kwambia sasa njoo tuongee bwana. Njoo tuzungumze. Hivi wewe umesoma mpaka wapi? Nimesoma hii. Ah, una elimu hii? Ah, sina. Haina shida. Haina shida. Kuna nafasi fulani hivi. Hata kama hujasoma hiyo, tutatafuta namna tu ambavyo utaenda utanini. Kwa sababu tabia kwa siku hizi inajalisha kuliko elimu. Sasa hivi tunavyoongea, wazungu walishahama kwenye mambo ya elimu, wako kwenye tabia na akili ya mtu inayofanya kazi. Kwa sababu wazungu wanajali matokeo zaidi kuliko nini? Kuliko mbwembwe. Vyeti ni mbwembwe. Sasa kuna mtu ana vyeti vizuri lakini na akili yake inafanya kazi sawa. Lakini kuna mtu ana vyeti vizuri lakini akili yake haifanyi kazi sawa. Ana matabia mabaya mabaya. Sasa mtu anakuita akwambia sio twende. Achilia hapo basi. Kuna watu wana biashara zao kubwa. Anatafuta mtu mwaminifu. Anatafuta mtu mwaminifu. Kuna binti yangu mmoja nilimfundisha, sitaki nimtaje. Kawa namfundisha, nikamwambia sikiliza, naomba unisikilize. Ukinisikiliza utaenda mbali sana. Akanisikiliza. Na ananisikiliza sana mpaka tunapoongea. Kilichotokea tu, anatokea mtu Mkenya akaanzisha kampuni yake, akaambiwa tafuta watu, wakaambiwa utafutie mtu. Ghafla wakamuona yeye, wakamwambia unatafutwa. Ameenda pale, amekutana na yule mtu. Wale watu wakamwambia tumempata yule mtu ulikuwa unamtafuta. Wakampelekea. Ameenda pale, akamwambia wewe ni zaidi ya nilivyokuwa nataka. Wewe ni zaidi ya nilivyokuwa nataka. Tunaelewana? Ananiambia, anamwambiaga unataka kukaa mkoa upi? Binti akachagua, akaenda kwenye ule mkoa, akapangisha nyumba, akalipa mwenyewe, akamwambia nenda, akanunua na furniture akaweka, akamwambia nenda ukakae. Nenda ukakae. Kwa hiyo utakuta shida zingine unajiletea mwenyewe kwa sababu tu umechagua vitu vinavyoharibu njia yako. Na Yesu asifiwe sana. Tii neno la Mungu, na neno la Mungu ndio linasema kutii wazazi na pia kutii watumishi wa Mungu. Kama umeelewa, ambaye una nywele zimenyolewa vibaya, kanyoe vizuri.
Tunaelewana? Sasa sitaki nikupoint, lakini tukionana tena kama hujanitendea kazi na kupointi hapa hapa na kunyokea hapa hapa. Kuanzia leo acha kuvaa mlegezo. Nikikuona tena nitakufuata, nitakutengenezea suruali. Kuanzia sasa acha kuvaa mlegezo. Nikikuona tena nitakufuata. Sasa usinipige ngumi tafadhali, maana nitakuja chwa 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 na kutengenezea. Ukiona tunatengeneza mkanda wako ujue tayari kuna mlegezo hapo. Shalom, shalom. Shalom. Nani anafurahi pamoja na mimi hapa? Amen. Kuanzia leo usivae viatu vya ngozi bila socks. Raba unaweza ukavaa. Unajua vinaleta message fulani. Unajua kuna vitu vidogo sana lakini vina message. Mimi naonaga hata wahubiri, nani amewahi kuona wahubiri wasiovaa socks? Alafu amevaa kasuruali kameishia hapa, alafu unaona hamna socks, alafu kakiatu kamechumbuka kule mbele hivi yuko anaenda. Ameokota mtaani hiyo kitu, haipo kwa Mungu, haipo. Haipo kwa watu wa staarabu, haipo. Hiyo ni ya mtaani. Ni ya Bongo Flava. Si ndio? Sasa mimi sipendi mtu afanane na Bongo Flava, na mimi sitakaa nitaka kufanana na Bongo Flava hata kidogo. Kuanzia leo ukivaa suruali yako nzuri, vaa socks. Socks ni shilingi 1000 tu. Kuanzia leo. Na wengine kawaambieni ambao hawakuja. Kwa kweli nikiona umekuja na nywele si mbaya. Tunaelewana? Na kunyokea tu, wewe nywele zako ni mbaya. Nenda bahati nzuri tumefunguliwa saluni hapa. Na hapo ndo nitaanza kuwalipia saluni sasa. Wanyoe kwa bili yao. Tunaelewana? Hata kunyoa na ndevu na nywele. Utakunyoa vizuri kabisa, alafu utatoka umependeza. Alafu unakuja hapa unaimba, tunafurahi sote katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongea hayo machache, lakini yatakusaidia, utafurahi hapo mbeleni. Sasa hivi unaweza ukachukizwa, ukaona kama unanyima uhuru, lakini yatakufurahisha sana hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Bishop, nakushukuru kunipa kipindi hiki. Nimeongea hayo, nataka niachie uwanja Bishop aje aendelee, lakini kabla ya hapo naomba fumba macho nikuombee Mungu ili uweze kutekeleza haya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi uliyotupa ya kukaa mbele zako kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu na njia zetu. Siku zote Bwana unatufundisha ili tupate faida. Bwana Yesu, nimeongea maneno haya uliyoweka katika moyo wangu kwa watoto wako. Ninaomba wasaidie wakayafanyie kazi katika jina la Yesu. Roho ya kupenda dunia waondolee, wakupende wewe katika jina la Yesu. Ondoa roho ya kupenda dunia kwa mabinti, ondoa roho ya kupenda dunia kwa vijana wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ingia ndani yao, weka makao, waongoze katika jina la Yesu. Mungu wetu, ninajua unapenda tuwe na njia zilizonyooka na njia zilizosafika. E Bwana, naomba safisha njia zao, wafike kule ulikowakusudia. Baba yangu, ninakuomba asiwepo hata mmoja ambaye atashindwa kufika ulikokusudia sababu ya njia yake haijakuwa safi. Bwana Yesu, naweka mikono.